Ni mkutano wa suluhisho, lakini nilipokuja nikaukuta hapa, huu ni mkutano wa wananchi wote wa Voi. Shukrani sana. Kama wangekuwa hatupendani, si wangefunga milango? Sasa wamekuja, si tumekaa pamoja. Mimi kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Engineer Hamisi Chome Abdi, na nina imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kura zenu ambazo zile kwa unyenyekevu ninawaomba, ndio mbunge wenu kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini kwa nini tunataka uongozi? Kitu kikubwa cha uongozi cha kwanza ni kuweka watu pamoja. Tuwe na amani, tuwe na utulivu, ndio tutaanza kuzungumzia masuala ya ardhi na makao, tutazungumzia maji na afya, tutazungumzia elimu na ajira ya watoto na vijana wetu, na ndio tutazungumzia vile tutaleta mabarabara tunapoishi, na ndio tutazungumzia sisi kuweza kuendelea kama jamii moja, kama sote ndani ya Taita Taveta County na kama Wakenya ambao kodi zetu tunazolipa zitarudishwa, tuhakikishe tunaishi maisha bora. Mambo ya kuzungumza ni mengi, lakini wakati umekwenda. Nimekuja nakuta watu wanatoka. Mimi ahadi yangu kubwa watu wa Voi ni kuwa nitawatumikia. Na nyinyi, hii sauti mnaisikia hapa, hii sura mnaiona hapa, mtaangalia ile kipeperesho ya masuala ya bunge, mtaona inaongea katika floor ya bunge na inatetea mambo yanayowahusu nyinyi. Yako mambo mengi, lakini wengi naona sura hapa ni watu ambao ni walalahoi, watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na ninawaambia huu mji wa Voi, nikiwa mbunge wenu, nitapeleka miswada kule katika bunge la kitaifa, na nitahimiza gavana nitakayemchagua ili Voi irudishe sura yake. Kuna mji ambao basi haziingii ndani ya tauni yake huko, lakini Voi basi zote zinapita na wapi? Na ni muhimu kwa sababu hapa ni mjini, wanaokuja ni watu wa hali tofauti, na hata kama wakiteremshwa kule, ndugu zetu wa bodaboda, tuktuku wanapata kazi. Hata tukirudishwa mjini pia watapata kazi ya kutupeleka mahali kwenye makao yetu. Lakini ya kubwa tunayopoteza ni ile wale wasafiri wanapita nje ya mji badala ya kuwekea pesa zao kila siku kwa pita wasafiri